Kauli hiyo ya CHADEMA inafuatia kikao cha dharura kilichowakutanisha wajumbe wa kamati kuu ya chama hicho kujadili hali ya siasa nchini kufuatia mfululizo wa mauaji yanayodaiwa kufanywa na jeshi la polisi katika shughuli za kisiasa za chama hicho na kutangaza maazimio 8 yaliyofikiwa na wajumbe wa kamati hiyo, ikiwa ni pamoja na kulazimisha uwajibikaji wa kisiasa kwa baadhi ya viongozi kwa lengo la kuwataka kufahamu maisha ya Watanzania ni muhimu kuliko vyeo, ikiwa ni pamoja na kumtaka rais kuunda tume kuchunguza vifo tata vilivyotokea katika mikoa 6 hapa nchini.
Upole wa Watanzania na ustaarabu uliopitiliza kiasi wa Watanzania ndio unapelekea viongozi kuwa na dharau na jeuri ya kutokuona umuhimu wa kulinda maisha ya Watanzania. Kamati Kuu inawataka waziri wa mambo ya ndani Bwana Emmanuel Nchimbi, mkuu wa jeshi la polisi Inspekta Jenerali Saidi Mwema, mkuu wa operation wa jeshi la polisi Kamishna Paul Chagonja, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, maana mauaji yafanyika Morogoro na Iringa, Faustin Shilogile, pamoja wachukue hatua za kuwajibika, na kama hawatakubali kuwajibika, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awawajibishe.
Aidha, katika azimio la 4, chama hicho kimemtaka msajili wa vyama vya siasa hapa nchini John Tendwa kujiuzulu wadhifa huo kwa madai ya utendaji dhaifu na wa kipropaganda unaoegemea upande mmoja na kumtangaza kama adui namba 1 wa demokrasia na kwamba hakipo tayari kushirikiana naye katika utendaji wa kisiasa.
Kwa hiyo tunamtaka John Tendwa ajiuzulu ama awajibishwe. Sisi kama CHADEMA hatuna mamlaka ya kumuondoa John Tendwa madarakani, ila tuna uwezo wa kukataa kufanya kazi na John Tendwa. Hatutafanya kazi na John Tendwa. Hatutachukua amri ya John Tendwa. Tutaheshimu sheria za nchi. Tunaheshimu na tunaipenda na tunajua ina mapungufu yake, lakini tunaheshimu na tuna imani katika utawala wa sheria.
Katika hatua nyingine, chama hicho kimewavua wanachama madiwani wawili wa chama hicho ambao ni Adam Chagulani wa kata ya Igoma na Henry Matata wa kata ya Kitangiri, pamoja na kuivunja kamati ya uongozi ya mkoa wa Mwanza kwa madai ya kushindwa kutekeleza wajibu wake ipasavyo.
Na kwa sababu ya kutekeleza wajibu wake ipasavyo, ikapeleka fedheha hii kutokea. Kwa msingi huo, kamati kuu imevunja kamati ya uongozi ya mkoa wa Mwanza. Kwa maana hiyo, tutaweka utaratibu wa kuweka uchaguzi mwingine ambapo viongozi wa kuendeleza vuguvugu hili katika mkoa wa Mwanza watapatikana.
Kutoka Dar es Salaam, Emmanuel Buhohela, ITV.